Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, siku ya leo tutazungumzia kuhusu kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Katika Kanisa Katoliki ni sherehe kubwa sana, na hii ilianza tangu karne ya 5 wakati Mtakatifu Juvenalis alivyoambiwa na emperor wa Byzantine kwamba wao wanaadhimisha sikukuu hii tarehe 15 mwezi Agosti. Baadaye ikachukuliwa na Kanisa la Mashariki, baadaye katika kanisa ikawekwa katika kalenda. Kwa hiyo ni sikukuu kubwa sana. Mama Maria amepalizwa mbinguni. Lakini kabla hatujazungumza kuhusu Mama Maria kupalizwa mbinguni, tuanze na hadithi fupi ambayo inaonyesha umuhimu wa Mama Maria katika ufalme wa mbingu, au kama tunavyoambiwa katika litania ya Mama Maria kwamba yeye ni mlango wa mbinguni. Kulikuwa kuna mtu mmoja alifariki. Huyo mtu alipofariki akawa anaelekea mbinguni. Wakati akapita kikwazo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sasa anafika lile geti la mwisho, akamkuta Mtakatifu Petro amesimama mlangoni, akamsimamisha, akamwambia, bwana njoo hapa. Akawa anaangalia faili lake. Alipoangalia faili lake akamuuliza maswali na mjibu, lakini Mtakatifu Petro hakuridhishwa na huyu mtu kwa maisha yake kwamba hayakuwa mazuri. Akamwambia, bwana, ninavyoangalia faili lako haustahili kuingia humu mbinguni, itabidi urudi au uende sehemu nyingine ukatakaswe ndio uje hapa. Yule jamaa alisikitika sana, akasema, Petro, unionee huruma, nimehangaika, nimepita zaidi ya mageti 10, lakini nakuja hapa. Petro akamwambia, hapana, mimi natimiza sheria na hapa nikikuonea huruma basi Mungu atanikasirikia. Kwa hiyo akamwambia jamaa, akamwambia, najua Petro umepewa mamlaka ya kufunga kilicho duniani na kukifungua, kwamba utakalolifanya na mbinguni linafanyika, na ndio maana Mungu amekupa mamlaka ya kufunga kinachofungwa duniani na kukifungua. Naomba kwa mamlaka hayo nisaidie. Petro akasema, hapana, siwezi, mimi naangalia sheria. Basi yule mtu akatoka kwa huzuni sana. Wakati anaondoka kutoka katika ile himaya ya mbinguni, kwa sababu hajaingia, akakutana na Mama Maria. Mama Maria akamwangalia kwa upendo, akamwambia, mwanangu, mbona una huzuni? Akamwambia, mama, nilitaka kuja mbinguni lakini sina mastahili ya kuja huko. Mama Maria akamwangalia kwa tabasamu, akamwambia, mimi na access, yani nina access ya mbinguni, sehemu zote nina access. Kwa hiyo mwanangu, sio na shida. Wewe shida yako ni kwenda mbinguni, ndio? Akamwambia ingia. Akaingia mlango wa nyuma. Tunasema aliingia mlango wa nyuma. Basi baada ya siku tatu Petro akamkuta yule jamaa mle ndani, akamwambia, wewe si wewe nilikwambia urudi, umeingiaje humu? Ile jamaa akacheka akatabasamu, akasema, mimi humu nimeambiwa na Mama Maria, alinionea huruma nikaingia. Petro alipomwangalia Mama Maria na smile, basi na kwa lugha nyingine akaona kwamba huyo mtu amestahili kuingia mle. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni nini? Nataka kuzungumza kwamba Mama Maria ni mlango wa mbinguni na ni Mungu amekusudia amekusudia hayo kwamba yeye awe mwombezi wetu. Lakini katika maisha ya Kikristo tuna vitu vitatu ambavyo vinaonyesha jinsi watu wanakwenda mbinguni. Kuna kwenda kwa moja kwa moja, yani live bila kufa, lakini hiyo tunaiona katika kitabu cha Agano la Kale tunamuona Enoch. Enoch alichukuliwa kwenda mbinguni. Vivyo tunamuona Elia. Unaona, tunamuona Elia. Lakini Yesu Kristo alifufuka, alipaa kwenda mbinguni. Sasa kwa kesi ya Mama Maria ni tofauti, kwa sababu Mama Maria hakuonekana kwa macho wala hakuna maandishi ambayo yameandikwa kwa uwazi, lakini katika Biblia tunaita metaphorical interpretation, yani kwamba kuna misingi ya Biblia inatupa mafunuo hayo ambayo nitayasoma baadaye na kuelewesha, yanatupa mafunuo hayo. Lakini tunasema Mama Maria alichukuliwa mbinguni, ina maana kwamba kuna tofauti kati ya kupaa mbinguni, tunasema ni ascension, lakini kupalizwa mbinguni au kuchukuliwa mbinguni ni kwamba alichukuliwa mwili na roho. Lakini tunaweza tukajiuliza, kwa nini Mungu aliamua kumchukua Mama Maria mwili na roho? Hilo ni swali la msingi ambalo tujiulize. Lakini kabla tujakwenda hapo, Mama Maria, Kanisa Katoliki linapozungumzia kupalizwa kwa Mama Maria mbinguni, hii ni dogma. Lakini katika dogma hii kanisa limesema kwamba Mwaka tarehe Novemba tarehe 1 mwaka 1950 Papa Pius wa 12 alitangaza rasmi kwamba Mama Maria amepalizwa mbinguni. Sio kwamba dogma hii imeanza mwaka 1950, ilikuwepo. Huu ulikuwa ni mkazo tu, ilikuwepo. Na kanisa alijasema direct kwamba Mama Maria alikufa, limesema alichukuliwa. Kwa nini? Kanisa la Mashariki wana theory wanasema dormition. Dormition maana yake ni kwamba wanasema Mama Maria akufa ila alilala usingizi. Alilala usingizi ndio akachukuliwa. Na Mama Maria wakati ule alikuwa anaishi na mitume. Alikuwa pamoja na mitume, tunamuona hata Pentecost alikuwa pamoja na mitume. Lakini wakati Mama Maria yuko na mitume, Mtakatifu Thomas ambaye alikuwa ana mashaka, tunaona Mtakatifu Thomas wakati Yesu anakuja anasema mimi mpaka nimguse mikono yake nitasadiki. Alikuwa India anahubiri. Aliporudi amerudi baada ya siku tatu, Mama Maria alikuwa amekwisha fariki. Alikuwa amekwisha fariki. Kwa hiyo Mtakatifu Thomas akawaambia mitume wake, mimi tabia ile ile ya kutoamini, akasema mimi siwezi kusadiki kama mama huyu amefariki, siwezi kusadiki mama huyu amezikwa. Wakasema twende kaburini. Walikwenda kaburini. Walipokwenda kaburini wakakuta kaburi lile, makaburi ya Kiyahudi yalikuwa sio kama makaburi ya kwetu, kama unamchimba mtu unamzika unamfunika na mchanga. Wao watu wa heshima kama Maria na Kristo walikuwa wanatengeneza makaburi yao, walikuwa wanaingiza ndani. Kwa hiyo mtu anaweza akafungua akamuona, sio makaburi kama ya kwetu ambapo unachimba chini. Kwa hiyo mitume walikuwa ni watu wa kwanza kushuhudia kupalizwa kwa Mama Maria mbinguni, walikuwa ni mitume. Kwa hiyo mitume walipoingia ndani ya kaburi walikuta maua mazuri na kitambaa kizuri. Kwa hiyo pale pale wakajua kwamba Mama Maria amepalizwa mbinguni. Lakini kabla ya kuendelea katika maelezo kuhusu kwa nini Mama Maria alipalizwa mbinguni, nitatoa maelezo ya kuna Wafransiskani au Carmelites wana theory nzuri ambayo imeandikwa na Mtakatifu Bonaventure kwamba kabla Mama Maria wakati anaishi siku za mwisho, Mama Maria alitokewa na Kristo. Kristo alimuuliza mama yake akamwambia, mama, mimi sasa hivi nataka utume wako duniani uende mbinguni ndio utautimiza kwa upana. Kwa sababu kumbuka kipindi hicho wakati Mama Maria yupo, kanisa lilikuwa limeanza kuteswa. Kwa hiyo Mama Maria alikuwa anahitajika kwenda mbinguni ili kuweza kuwaimarisha hao mitume, ili kuweza kuliombea kanisa. Kanisa lilikuwa limeanza. Kwa hiyo ilibidi Mama Maria apalizwe mbinguni ili kuwasaidia mitume, kuwaombea. Kipindi kile ndio madhulumu makubwa ya kanisa yalikuwepo. Na kabla ya hapo Mama Maria alichukuliwa na Mtakatifu Yohane Mwinjili ambaye alimpeleka Efesus. Efesus ni sasa hivi tunasema ni Uturuki, Uturuki unaweza kusema Uturuki. Alipokwenda kule ni katika kukimbia madhulumu, kwamba yale madhulumu yangefanya Mama Maria akauawa kipindi kile, lakini Yohana Mwinjili alimchukua. Lakini baadaye Mama Maria alikuwa muda wote na mitume, wao alirudi kwa mitume. Aliporudi kwa mitume Mama Maria ndio Yesu akamtokea kabla Mama Maria hajaondoka duniani. Nashindwa nalikwepa neno kufa kwa sababu kiteolojia tunasema dormition, ina maana alilala. Na nitaeleza kwa nini Mama Maria tunasema hakufa, alilala, au alikufa kifo kitamu, au alikufa kifo kitakatifu, nitaeleza. Lakini tunasema alilala, dormition. Yesu alimuuliza mama, alimuuliza unataka kufa kama wanavyokufa watu wengine, au unataka nikuchukue mbinguni mzima mzima mpaka juu, au unataka nikutenganishe roho na mwili alafu nikuunganishe? Mama Maria akamjibu, mwanangu, nataka yote uliofanyiwa wewe na mimi nifanyiwe hivyo hivyo. Kwa lugha nyingine, Mama Maria alimwambia kwamba na mimi nataka ulivyokufa na mimi nife. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mama Maria bado alikuwa ni mnyenyekevu sana, lakini Yesu aliona kwamba mama huyu ni lazima apalizwe mbinguni mwili na roho. Lakini swali linakuja la kwanza, kwa nini Mama Maria apalizwe mbinguni? Na kwa nini kanisa la Mashariki linasema kwamba Mama Maria akufa, alilala? Yaani kifo chake ni kwamba alilala pale pale akawa ameondoka katika ulimwengu huu. Sababu ziko kubwa mbili. Sababu ya kwanza, kama tunaposoma katika kitabu cha Agano la Kale kwamba Mama Maria ni sanduku la Agano Jipya, na sanduku la Agano Jipya tunaona kwamba lilikuwa limewekwa dhahabu ndani na nje. Kwa nini liliwekwa dhahabu ndani na nje? Kwa sababu lisiwe corrupt, yani lisiwe na doa. Na Mama Maria ni Immaculate Conception, hakuwa na dhambi. Na katika kitabu cha Warumi Paulo anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba Mama Maria hakuwa na dhambi ya mauti, hakuwa na dhambi venial sin, dhambi ndogo, hakuwa na concupiscence. Mtakatifu Agustino anasema concupiscence, tumezoea na tamaa ambazo zinatufanya tunashindwa kufanya matendo mema.
Tunatamani kuiba, tunatamani kusema uongo, tunatamani mali za dunia, tuna vitu vingi inaitwa concupiscence kwa ufupi. Mama Maria hakuwa na concupiscence. Kwa hiyo alikuwa ni mtakatifu wa kupita binadamu wote. Kwa hiyo hakuwa na dhambi. Kwa hiyo haikuwa theologically hakustahili kufa, kwa maana kufa ilikuwa ni adhabu ambayo walipewa wazazi wa kwanza walipokuwa bustani ya Getsemani. Mama Maria tunasema ni Eva mpya, tofauti na Eva wa Agano la Kale, lakini ni Eva mpya ambaye ametuzalia mkombozi. Kwa hiyo kutokana na utakatifu wake, kutokana na kwamba ni sanduku la Agano Jipya, amebeba Kristo. Kwa hiyo Kristo aliona kwamba ni bora amchukue mwili na roho. Na Mtakatifu Alphonsus de Liguori anasema kwamba kwa utakatifu wa Mama Maria hakuna kaburi la dunia hii ambalo lingeweza kumshika, kwa sababu alikuwa ni mtakatifu. Na akasema Utatu Mtakatifu usingeruhusu mama huyu aoze kaburini au atafunwe na wadudu au awe corrupt. Aliona amchukue mbinguni, kwa sababu Mama Maria ni hekalu la Utatu Mtakatifu. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba ni Immaculate Conception, hakuwa na dhambi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo ilifanya atwaliwe mwili na roho. Lakini sababu ya pili ni kwamba Mama Maria alimzaa Kristo. Tutaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, utaona pale kwamba mwanamke aliyevikwa taji la jua kichwani na mwezi, alikanyaga mwezi na nyota 12, kwamba amezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo. Of course kuna mtu mwingine atasema kwamba mbona katika hicho kitabu ambacho Mama Maria tunasema ni Mama Maria ni kanisa, ndio tunaweza kusema kanisa, lakini tunaona ukisoma zaidi, ukienda mbele katika kitabu cha Ufunuo tunaona kwamba kuna vitu vitatu: kuna Mama Maria, kuna Kristu na kuna shetani, dragon, wanasema dragon, shetani. Lakini swali linakuja, huyu mtoto ambaye Mama Maria ana uchungu, mwanamke anazaliwa katika utungu, katika kitabu ana utungu, samahani kidogo. Tunasoma sura ya 11 mstari wa 19 na sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 10. Anasema hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya kichwa chake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni metaphorical explanation. Yaani metaphorical explanation maana yake, kwa mfano naweza kusema mfano, mtoto wangu alilia, machozi yake yalikuwa kama maji ya mto Naili. Haina maana kwamba mto Naili umekaa usoni ndio maji yanamwagika, lakini tafsiri yake ni kwamba alilia kwa uchungu. Na katika maandishi hayo Mama Maria alielezwa moja kwa moja kwa Biblia kwamba alipalizwa, Mama Maria amepalizwa mbinguni. Lakini maelezo haya hayana tochi, wanasema watoto wa mjini, hayana tochi, yameeleza ukweli. Kwa sababu hapa tunamuona Kristo. Kristo alizaliwa na nani? Swali ambalo kujiuliza. Kristo ambaye shetani anataka kumchukua, mwanamke joka anataka kumchukua, lakini tunaona anatwaliwa mbinguni. Na huyu mtoto atawatawala watu kwa fimbo ya chuma. Ambapo tumeona kwamba kama nilivyosema, ukiangalia katika sanduku la agano lilikuwa lina vitu vitatu. Lilikuwa lina mkate mana ambao tunasema ni Yesu Ekaristi sasa hivi, lilikuwa na fimbo ya Aaron, ambayo fimbo ya Aaron tunasema kwamba ukuhani ambao unamuonyesha Kristo, lakini lilikuwa na amri 10 za Mungu. Hapa tunaona Yohana analiona lile sanduku la agano. Labda mpendwa mtazamaji, nikwambie kwamba sanduku hili la agano lilipotea wakati Waisraeli walipovuka Na Wababiloni. Lakini katika kitabu cha Makabizi kwa Makabayo, kitabu cha Makabayo sura ya pili ni kwamba Yeremia, nabii Yeremia aliliiba hili sanduku la agano, akaenda mlima Elbon akaliweka kule juu. Aliliweka kule juu kwa sababu gani? Aliliweka kule juu ili wakati wa Babylon walipovamia Wayahudi wasije wakaliiba alafu wakalinajisi. Na alipokuwa anatembea katika kitabu cha Makabayo tunaambiwa hakutaka hata mtu ajue, na watu waliojua aliweza kuwazuia wasimwambie mtu mwingine. Kwa hiyo akaondoka, lakini maana yake ilikuwa ni kwamba lile lilikuwa ni agano la kale ambalo kwamba lile sanduku la agano lilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo waliona kwamba sanduku la agano lilipofichwa kule, kwa hiyo Wayahudi waliona kwamba wanaishi bila Mungu. Lakini lile sanduku la agano ambalo lingepatikana tena, ina maana Mungu angekuwepo tena. Lakini kwa lugha nyingine ni kwamba lile sanduku la agano lilipopotea, lilikuja kutimilishwa na sanduku la agano jipya ambayo ni Mama Maria. Kama nilivyosema, agano la kale ni agano jipya lililositirika, lakini agano la kale ni agano jipya lililofunuliwa. Ina maana agano jipya ni ufunuo wa agano la kale. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa Mama Maria ndiyo sanduku ambalo limepotea kwa Wayahudi zaidi ya miaka 600. Yohane Mwinjili anakuja kuliona. Ni habari ambayo inaweza kuwashtua Wayahudi au ingewashtua Wayahudi kwa sababu sanduku hili hawakuliona zaidi ya miaka 600. Lakini katika kitabu hiki tunaona kwamba sanduku hili la agano limeonekana mbinguni na katika utukufu. Na Yohana anapoeleza sanduku hili limeonekana, wakati wa mwanzo sanduku la agano lilionekana kwa Wayahudi, lakini sanduku hili linaonekana mbinguni. Baadaye tunamuona mwanamke aliyevikwa. Tunaposoma kwamba mwanamke aliyevikwa tunaona kwamba na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia ana uchungu, kama nilivyoeleza. Kwa hiyo hii hapa Yohana aliona sanduku la agano ambalo lilipotea zaidi ya miaka 600, ambalo Wayahudi walikuwa na kiu ya kuliona. Kwa lugha nyingine, katika lugha ya Biblia ni kwamba Mungu alikuwa kama ametoweka miaka 600, lakini anakuja kwa ufunuo mpya ambaye anakuja kwa ufunuo wa Mama Maria. Na hapa tunaona sanduku linafananishwa na mwanamke aliyevikwa jua. Unaona, kwa lugha nyingine sanduku linafananishwa na Mama Maria. Kwa nini tunasema Mama Maria? Tunasema Mama Maria kwa sababu hapa wakati Yohana anaandika hii kitabu zamani kulikuwa hakuna mistari. Kwa hiyo unaona kwamba ufunuo wake ulikuwa connected. Siku hizi ndio tunaona tumeandika mistari sura ya kwanza ya 12, lakini huu ni ufunuo mmoja. Karne ya 8 ndio walianza kuweka hii mistari. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba sanduku la agano ambalo tunasema ni Mama Maria, lakini vile vile tunamuona mwanamke. Mwanamke anafananishwa na sanduku la agano ambaye ni Mama Maria. Na Mtakatifu Alfonso Liguori anasema huwezi kuzungumzia kanisa Katoliki bila kumzungumzia Mama Maria. Mama Maria ni anakamilisha sehemu ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo tunapozungumzia ukombozi, huyu mama hatuwezi kumwacha, hatuwezi kumtoa. Ni Kristo amemweka ashiriki katika ukombozi. Na ndio maana katika utangulizi nimezungumza kwamba yeye ni ufunguo au mlango wa mbinguni. Tunaposoma katika litania, ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu, alipendezwa. Kama Mungu amependezwa huyo awe mama wa Mungu, amependezwa awe funguo ya mbinguni, wewe au mimi ni nani tukakataa? Na hapa tunaona katika kama akamzaa mtoto ambaye atatawala kwa fimbo ya chuma. Katika Agano la Kale tumeona kile kitabu kulikuwa kuna fimbo ya Aaron. Hapa tunamuona fimbo ya chuma ni Kristo ambaye anakuja kututawala kutoka katika utumwa wa shetani. Swali linakuja, aliyemzaa Kristo ni nani? Aliyemzaa Kristo alikuwa ni Mama Maria. Kwa hiyo metaphorically hapa tu kitabu Ufunuo huu unamzungumzia Mama Maria. Lakini mtu mwingine anaweza kusema kwamba mbona inazungumza hali ya kutisha? Ni kweli wakati ule iliandikwa, kwa sababu wakati ule walikuwa katika madhulumu, kama nilivyosema, walikuwa katika kipindi cha mateso makali sana. Kwa hiyo unaona Yohana anapata ufunuo huo, lakini ufunuo huo unaleta tumaini jipya. Kwa lugha nyingine, badala ya kwamba tukatafsiri kama ni vita inakuja, lakini ilikuwa inakuja mwanzo mpya. Ilikuwa inakuja kwa tayari. Sasa kama nilivyosema kwamba Mama Maria kama unavyomuona hapo, yeye ni sanduku la agano jipya. Kwa hiyo ameleta lile sanduku la agano baada ya kutoweka, amekuja Mama Maria amereplace sanduku la agano la kale kwamba yeye ni Eva mpya. Tunasema yeye ni Eva mpya kwa maana kwamba amemkanyaga shetani, amemshinda shetani.
Na wale ambao wanamfuata Kristo, ambao sisi ni wafuasi wake, tuna vita kama tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo. Na nilivyosema hapo awali kwamba Mama Maria ni Immaculate Conception, maana yake ni kwamba yeye amekingiwa dhambi ya asili. Lakini haya ni mafundisho, mtu anaweza kusema ni mafundisho ya Kanisa Katoliki. Yes, ni mafundisho ya Kanisa Katoliki. Lakini kwa ufupi labda ningependa kuzungumzia Kanisa Katoliki ni kitu gani. Kanisa Katoliki ni kanisa la mitume. Kanisa hili limeundwa wakati tunaangalia siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alipowashukia mitume, ndipo Kanisa Katoliki liliundwa au ndipo Kanisa Katoliki lilianzishwa. Hapo tunaona mitume walikuwa pamoja na Mama Maria pale wakati Roho Mtakatifu amewashukia. Na Kanisa Katoliki lina sehemu nne kuu, misingi minne mikuu ambayo tunasema ni apostoliki, kwa maana kwamba ni la mitume ambao limeanzishwa wakati wa Pentekoste. Tunasema ni holy, takatifu, kwa maana kwamba linaondoshwa na Roho Mtakatifu. Tunasema ni moja, kwa maana kwamba ni moja. Na karne ya kwanza hapakuwa na makanisa mengine. Haya makanisa mengine tunaona yanaanza kuibuka karne ya tano, ya tatu na kuendelea, lakini mwanzoni tunamuona kanisa linalozungumza lilikuwa ni moja, Kanisa Katoliki la Mitume. Siku nyingine nitazungumza kwa nini haya makanisa mengine yalikuja, lakini leo nataka tuconcentrate au tuangalie zaidi katika kupalizwa kwa Mama Maria. Vile vile tunasema Kanisa Katoliki ni universal, la wote. Ni kanisa la wote. Ni kanisa la wote kwa maana ya kwamba kila mtu, kila mwanadamu yupo kwa ajili ya Yesu. Amekuja kwa ajili ya wote, hakuja kwa ajili ya Wayahudi. Katika Agano la Kale tunaona kwamba Agano la Kale lilifunuliwa au liliwekwa katika mlima Sinai na Musa, lakini lilikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa ajili ya kuwatoa katika utumwa wa Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini Agano Jipya limefanywa na Yesu Kalvari, alipotufia msalabani. Pale Kristo akufia Wayahudi, alifia watu wote. Na tunamuona wakati Yesu anakufa Kalvari, wakati Yesu anafanya agano lile Kalvari, Mama Maria alikuwa chini ya miguu yake. Mama huyu alikuwa chini ya miguu yake, ameshiriki ukombozi wake. Na tunaona Yesu anashushwa msalabani, anawekwa kwenye mapaja au kwenye miguu ya Mama Maria. Mama Maria anachukua mwili wa mwanae katika uchungu mkubwa. Ndio wanasema uchungu utaupenya moyo wake. Kwa hiyo ni wazi kabisa katika safari ya ukombozi hauwezi kumtoa Mama Maria. Lazima anayemtoa Mama Maria tunaweza tukasema ana ajenda ya siri au ana ajenda ya Lucifer. Lakini kwa mtu ambaye ana upendo wa Kristo, kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, katika swala la ukombozi hawezi kumsahau Maria wala kumweka kando. Kama Kristo mwenyewe alikufa msalabani chini ya mama yake, wewe ni nani katika safari ya ukombozi ukamtoa Mama Maria? Na tunasema kanisa halikuundwa kwa kitabu. Kanisa ndilo lilimeandika maandiko. Kitabu cha, labda kwa ufupi ni kwamba kitabu cha Agano Jipya kimetengenezwa na kanisa. Yaani mitume walikuwa wanapata maneno kutoka kwa Kristo ndio wakaunda kitabu cha Agano Jipya. Na tunasema kwamba kanisa lilianzishwa, halikuanzishwa chini ya kitabu, lilianzishwa chini ya maneno ya Kristo. Kristo mwenyewe ndio mwanzilishi. Kwa hiyo tunaona kwamba doctrines zote za kanisa sio mkusanyiko wa vitabu. Doctrines za kanisa ni maneno ambayo mitume waliyasikia kwa Yesu. Na tunaona kwa nini Yesu mwenyewe hakuandika kitabu. Kwa nini hakuandika kitabu? Kwa sababu Yesu ni alihubiri kwa mamlaka. Yeye ndio alikuwa na mamlaka. Angeandika kitabu angeandika kwa mtu mwingine, lakini yeye ni Mungu, hakuandika kitabu. Tunaona sehemu ambapo ameandika kitabu Yesu ni wakati ule mwanamke amekuja, yule mwanamke ambaye alikuwa tunasema ameshuka kwenye uzinifu, akawa anaandika chini akasema sina dhambi, ndio hayo kwanza kumpiga. Ndio katika maandiko ya Biblia tunaona ni Yesu aliandika sehemu hiyo. Lakini Yesu hakuwa mwandishi, ila yeye alitaka watu waliishi neno lake. Kwa mfano tunamuona Socrates kabla ya kuzaliwa Kristo, yeye wanafunzi wake wa Socrates ndio waliandika habari za Socrates. Lakini Plato yeye aliandika kitabu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni neno hai. Kwa hiyo na hakuambia watume wake waandike vitabu, aliwaambia wahubiri habari njema. Nimezungumza hivyo kwa nini? Nimezungumza hivyo kwa sababu sisi Wakatoliki tunapata challenge. Waprotestanti wana kitu kinaitwa sola scriptura. Sola scriptura maana yake ni kwamba ukweli wote uko ndani ya Biblia, nje ya Biblia hakuna ukweli. Sasa sisi tunaamini kwamba kanisa ndilo linalotafsiri Biblia, ndilo Mungu anatoa mavuvio katika. Kwa hiyo kanisa Katoliki ndilo liliandika Biblia. Kwa hiyo Biblia haitafsiri kanisa, ila kanisa linatafsiri Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia ndio inatafsiri kanisa, Biblia inatafsiri kanisa. Kwa hiyo vile vile tumeona kwamba kama nilivyosema, Agano la Kale peke yake ni sawa na kufuli bila funguo. Kwa hiyo Agano la Kale haliwezi kuwa peke yake, ni sawa na kufuli bila funguo. Na Agano la Kale peke yake ni sawa na ahadi bila utimilisho. Na Agano la Kale peke yake ni sawa na mbegu bila tunda. Vile vile Agano Jipya bila Agano la Kale ni sawa na mwisho bila mwanzo. Ni sawa na mwisho bila mwanzo. Na Agano Jipya bila Agano la Kale ni sawa na jengo bila msingi. Lakini vile vile Agano Jipya liko ndani ya Agano la Kale ambalo limestirika, na Agano la Kale liko katika Agano Jipya ambalo limefunuliwa. Kwa hiyo Agano Jipya ni ufunuo wa Agano la Kale. Ni ufunuo au ni utimilisho wa ahadi ambazo zimewekwa katika Agano la Kale. Na tunaona kwamba katika kupalizwa Mama Maria, kama nilivyosema mwanzoni mwa utangulizi, ni kwamba Mama Maria ni Immaculate Conception, hakuwa na dhambi, dhambi ya mauti wala dhambi yoyote. Kwa hiyo Mungu alimpa zawadi ya mwili na roho, ya kumpaliza mbinguni na roho. Lakini sababu nyingine ya kupalizwa ambayo tunaiangalia ni utakatifu. Huyu mama alikuwa ana utakatifu uliotimilika kuliko binadamu yoyote unayemfahamu. Kwa mfano tunamwangalia Mtakatifu Francis wa Asizi, anasema Mama Maria ni tabernakulo ya Mungu, ni ikulu ya Mungu. Na sababu ya tatu kwamba Kristu alipenda nafsi na roho ya mama yake viwe pamoja. Alipenda roho na mama yake, roho na mwili wa mama yake viwe pamoja, kama anavyosema Mtakatifu Bonaventure. Mtakatifu Bonaventure anasema kwamba roho sio nafsi, ila roho ikiungana na mwili inakuwa nafsi. Kwa hivyo ilikuwa Mama Maria, Yesu alitaka kumchukua nafsi ya Mama Maria pamoja na roho yake. Kwa hiyo ilibidi achukue mwili na roho. Kwa hiyo kwa sababu watakatifu wengine wanakwenda na roho tu, lakini Mama Maria alikwenda na nafsi yake, alikwenda na mwili wake. Kwa hiyo ndio maana unaona logic inakuja kwamba lazima aungane na roho. Lakini vile vile tunaona kwamba Mtakatifu Robert Bellarmine anazungumza nini kuhusu kupalizwa Mama Maria? Mtakatifu Bellarmine anazungumza vizuri, anasema nani anaweza kuamini kwamba sanduku la Agano Jipya takatifu, makao matakatifu ya Mungu, yaani tumbo la Mama Maria, hekalu la Roho Mtakatifu, lingeachwa na kuruhusiwa kuoza, kubaki kaburini, na hakuna kaburi duniani ambalo lingeweza kubeba mwili wa Maria. Huyu ni Mtakatifu Robert Bellarmine anatuambia. Kwa hiyo kuna pia msingi wa maandiko katika mapokeo. Sasa twende katika maandiko matakatifu, nayo yana msingi wa kupalizwa kwa Mama Maria. Tunaona katika msingi wa maandiko, tunaona katika Agano la Kale kuna watu wawili ambao walichukuliwa au walipalizwa mbinguni. Kwa mfano tunamuona Enoko. Enoko tunamuona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24, wanasema Enoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Vivyo tunasoma katika waraka wa Paulo kwa Waebrania. Waraka wa Paulo kwa Waebrania anasema kwamba kwa imani Enoko aliamshwa asije akaona mauti wala akuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Lakini tunaona vile vile katika kitabu cha Wafalme tunamuona Elia katika kitabu cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 2 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa wakienda mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Lakini tunaona vile vile katika maandiko kuna katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 51 53 anasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mwanzo hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuliwa miili ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Kwa hiyo unaona kwamba hata wakati Yesu anafufuka, anakufa, pazia la hekalu lilipasuka, makaburi yalifunguka. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ni kwamba ni misingi ambayo inatoka katika misingi ya kibiblia. Lakini tunakwenda katika kitabu cha Ufunuo ambacho nimeshakisoma sura ya 11 mstari wa 19 hadi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6, tunaona kwamba kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguka na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake na kichwa chake taji la nyota 12. Kwa hiyo tunaona hapa ascension kama nilivyosema ni nguvu ya Mungu. Yesu alipaa kwa nguvu za Mungu, lakini Mama Maria alipalizwa, alichukuliwa kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunasoma kwa mfano Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema, basi pasipokuwa imani haiwezekani kumpendeza Mungu, hivyo sio lazima kuelewa ili kumpendeza Mungu. Huyu anasema Pope Pius, Papa Pio wa 12. Kwa lugha nyingine anasema kwamba ili tuweze kuamini lazima tuweze kuelewa, ni lazima tuamini. Kama anavyosema Mtakatifu Agustino, credo intelligina, maana kwamba naamini ili niweze kuelewa. Wakati mwingine unaweza kusema nataka nifahamu mafumbo haya. Cha msingi tunachoambiwa Mungu anataka kwanza uamini. Tunaweza kumpendeza Mungu kwa kuamini, sio kwa kuelewa. Kwa hiyo sio elimu itakayotufanya tuwe watakatifu, ila imani ndio itakayotufanya tuwe watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunakwenda kitu kingine ambacho kinazungumza Mama Maria ni dogma. Dogma ni mafundisho ya kanisa ambayo yanaonyesha utawala wa Papa. Na Wakatoliki tunapata changamoto nyingi kwa mafundisho ya kanisa, Baba Mtakatifu, Mama Maria. Hizi ni changamoto, lakini naweza kusema ni changamoto zinazoletwa na muovu. Kwa hiyo dogma ni mafundisho ambayo huwezi kuyauliza, ina maana ni mafundisho matakatifu, na ukidharau au ukikiuka ni kama umetenda dhambi. Sisi tunaamini inakuwa ni dhambi. Lakini tunaangalia katika waraka ambao umetolewa na Papa Pius wa 12 tarehe 1 Novemba mwaka 1950 unaitwa Munificentissimus Deus. Waraka huu unasema kwamba, na nukuu, mwisho Bikira Imakulata aliyekingiwa dhambi ya asili na doa la dhambi muda wake alipopita hapa duniani alichukuliwa mwili na roho kwenye utukufu wa mbinguni. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunasema ni malkia wa mbinguni. Tunasema malkia wa mbinguni kwa vipi? Katika kitabu, katika Agano la Kale, malkia alikuwa ni mama wa mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme alikuwa na wake wengi, lakini alikuwa ana mama mmoja. Kwa hiyo Mama Maria ni malkia kwa sababu yeye ni mama wa Kristo. Na tunaweza tukapata typology hii, tunaweza kupata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 19. Anasema basi Bathsheba akaingia kwa mfalme Suleimani aseme naye kwa asili ya Adonia. Naye mfalme akainuka kwenda kumlaki, akamwinamia, akaketi katika kiti chake cha enzi. Akaagiza awekewe kiti cha enzi mamaye mfalme, naye akaketi mkono wa kuume. Katika Israeli ya zamani mfalme alikuwa na wake wengi, lakini alikuwa na mama mmoja. Na tumesema hivyo kwa sababu gani? Tumesema hivyo kwa sababu Mama Maria ni malkia. Katika Zaburi ya sikukuu ya kupalizwa Mama Maria utaona kwamba imeandikwa mkono wa kuume amesimama malkia amevaa dhahabu ya Ofiri. Hii unaipata katika Zaburi ya 45 mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema binti za wafalme wamo mlangoni mwa kina bibi wako wastahiki. Mkono wa kuume amesimama malkia amevaa dhahabu ya Ofiri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine hapa ni kwamba typology, niliposema typology ni kivuli, Agano la Kale ni kivuli, ni ufunuo katika Agano Jipya. Kwa hiyo mambo yanayosema katika Agano la Kale ndio yanafunuliwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo Mama Maria hapa tunasema ni malkia amevaa dhahabu ya Ofiri ambaye amezungumzwa katika kitabu cha Agano la Kale katika Zaburi ya 145 kama nilivyowasomea. Lakini tunakwenda mbali zaidi, tunaona kwamba Mama Maria, kwa nini tunazungumza habari hizi? Tunazungumza habari hizi kwa sababu Mama Maria ni mama wa Mungu. Kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi wa 32, anasema tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha Daudi baba yake. Na Mama Maria tumesema hivyo kwa sababu katika Injili ambayo ya Injili ya kupalizwa Mama Maria, tunamwona Mama Maria katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 56 anaondoka anaenda kumtembelea Elizabeth. Mama Maria ni misionari wa kwanza. Misionari wa kwanza kwa maana kwamba yeye anakuwa wa kwanza kueneza habari ya Kristo. Amembeba Kristo katika tumbo lake. Kwa hiyo anakwenda kuinjilisha. Kwa hiyo tunaona dimension ya pili, Mama Maria ni misionari wa kwanza. Kwa lugha nyingine anashiriki katika ukombozi. Ndio maana yake tunapata kwamba katika Injili ya Luka Mama Maria anamtembelea Elizabeth, na Elizabeth anasema kwamba anapomwona Mama Maria kitoto kichanga kinaruka kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu amemuona mama wa Mungu. Na Mama Maria tunaona kwamba toka kipindi cha mitume Elizabeth anakuwa wa kwanza kumsema Mama Maria kwamba ni mama wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema Maria mama wa Mungu, sio kanisa linasema, ni tangu wakati wa Elizabeth, tangu wakati wa malaika, na Elizabeth amelitambua hilo, na Mama Maria amempelekea Kristo. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo tunahimizwa kwamba lazima tumpeleke Kristo kwa watu wengi kwa mifano mizuri. Lakini Tukienda katika mapokeo haya, hiyo ilikuwa ni sehemu ya maandiko ambayo ilikuwa inatusaidia, lakini vile vile nimesema kanisa takatifu ni Katoliki la mitume, apostoliki. Kwa hiyo kwa sababu wanasema kwamba mambo yote yangeandikwa katika Biblia isingetosha, kama anavyosema mwinjili Yohana katika kitabu chake cha mwisho. Lakini tunaona kwa mfano tunasema sola scriptura. Sola scriptura ni kwamba nje ya Biblia hakuna ukweli au hakuna ufunuo. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu ambaye sio Mkatoliki, watu ambao ni Protestanti wanapata shida kwa sababu wenyewe wana formula au theory inasema sola scriptura, kwamba kila kitu lazima kiwe kwenye Biblia. Lakini sisi tunasema kanisa ni ufunuo wa Mungu. Kanisa ndio linatafsiri Biblia, ambalo linatafsiri kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kama anavyosema Paulo kwamba mapokeo ni sehemu ya kanisa. Paulo anatuambia hiyo maneno hayo katika waraka wa pili wa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 15, anasema basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Kwa lugha nyingine, Paulo anatuambia kwamba mapokeo ni kuna vitu vingine vimeandikwa na vingine havijaandikwa. Kwa hiyo nayo yote hayo ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na Yohana katika Injili yake sura ya 21 mstari wa 25 anasema hivi, kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja kwa moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Kitu cha pili ni kwamba hakuna masalio au kaburi la Mama Maria ambalo mwili wake upo. Wakristo wa kwanza walikuwa na utamaduni wa kutunza masalia watakatifu, na hata kwenye kanisa altari nyingi zinakuwa zina masalia watakatifu, lakini hatuna masalia ya Mama Maria kwa sababu alichukuliwa. Hiyo tunayapata, kuna askofu alikuwa anaitwa Mtakatifu Juvenalis. Huyu ni askofu wa Yerusalemu katika karne ya 5. Alishindwa kupeleka masalio ya mwili wa Mama Maria kwa sababu mfalme wa Byzantine Empire alikuwa anaitwa Mauritius, alikuwa anataka masalio ya Mama Maria. Kwa hiyo Mtakatifu Juvenalis alipokwenda akasema kwamba Mtakatifu Juvenalis amesema kwamba hakuweza kupata ile masalio kwa sababu Mama Maria alipalizwa mwili na roho. Anaandika na nukuu, Mtakatifu Juvenalis anasema ingawa hakuna mazingira ya kifo chake katika maandiko, ila tunajua kutokana na masimulizi ya mapokeo huyu Mama Maria alitwaliwa mwili na roho. Na huyu mtawala wa Byzantine Mauritius huyu alikuwa aliishi mwaka 1539 hadi mwaka 602 baada ya kuzaliwa Kristo. Ndiye aliyeanzisha sherehe ya kupalizwa Mama Maria tarehe 15 mwezi wa 8. Vivyo tunaweza kuona kuna makaburi ya mitume ambayo kwa mfano Petro na Paulo hao walizikwa Roma. Tunamuona Mtakatifu Yohane Mwinjili huyu na Timothy walizikwa Efesusi. Tunamuona Mtakatifu Maria Magdalena huyu alizikwa Marseille. Mtakatifu Luka alizikwa Ugiriki. Tunamuona Mtakatifu Mark alizikwa Alexandria, baadaye akapelekwa Venice. Tunaona Daudi vile vile alizikwa Jerusalem. Tunasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 29, anasema waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Yaani maana yake liko Yerusalemu. Lakini kama nilivyosema ni dogma ya kanisa Katoliki ambayo nimeshaelezea hapo. Na vile vile Mama Maria tunasema ni Eva mpya. Eva mpya ambaye ni Adamu. Kama kuna Adamu mpya lazima kuwa kuna Eva mpya. Adamu mpya ni Kristo, lakini Eva mpya ni Mama Maria. Kwa hiyo unaona kwamba maandiko yanatupa udhibitisho au yanatupa nguvu ya kusema kwamba Mama Maria amepalizwa mbinguni, kama inavyosema Mama Maria ni Eva mpya. Na ni Eva mpya kwa vipi? Kwa mfano tukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17, anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Sasa hapa ndipo nasema kwamba mambo mengine yanahitaji tochi. Kama sisi tunashindana na shetani, na sisi shetani anashindana na sisi kwa sababu sisi tunamshuhudia Kristo. Kwa hiyo obviously, logically ni kwamba Kristo alikuwa na mama yake, na mama yake ndiyo Maria. Mama yake ndio huyu tunayosoma hapa kwamba joka akamkaribia yule mwanamke, ina maana akamkaribia Mama Maria, lakini Mama Maria amemshinda joka katika, amemkanyaga nyoka. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 kwamba yeye atakanyaga kichwa cha kama alivyokanyaga. Na kuna watakatifu wengine ambao wametueleza hivi, kwa mfano Mtakatifu Justin ambaye alikuwa ni shahidi au ni mababa wa kanisa, Mtakatifu Irenaeus na Tertullian. Kwa mfano Mtakatifu Irenaeus ambaye Mtakatifu Irenaeus alifundishwa na Mtakatifu Polycarp, ambaye Mtakatifu Polycarp alifundishwa na Yohana Mwinjili. Kwa hiyo unasema Apostolic Church kwamba hawa, ili kanisa liko kwa mitume. Kwa hiyo tunaendeleza mambo ambayo waliyafanya mitume. Kwa mfano Mtakatifu Justin anasema kwamba Eva yeye alitenda dhambi kwa kumsikiliza shetani, Lakini Mama Maria alileta ukombozi kwa kumsikiliza malaika, kwa kutii kwa Mungu. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwamba kuna mambo tunajifunza. Kwa nini tunajifunza Assumption? Kupalizwa mbinguni kuna maana gani kwetu Wakristo? Kupalizwa mbinguni kuna maana kama nne. Maana ya kwanza ni kwamba mbingu ipo. Kuna watu wanasema mbingu hamna. Mbingu ipo. Kwa hiyo ndugu Mkristo, usichoke kumpenda Kristo, kwa sababu anasema Baba yako aliye mbinguni atakujazi. Tutapata furaha yetu na ukamilifu wako tutapata katika ufalme wa mbinguni. Lakini vile vile tunasema kwamba tuna vita kama tulivyosoma kitabu cha Mwanzo, tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo kwamba joka lile ambalo nimeshalisoma kwamba maisha yetu ni ya vita. Tuko duniani, ina maana duniani tumezungukwa na vishawishi, lakini hatuna sababu ya kuogopa kwa sababu tuko na Mama Maria ambaye atatuongoza, kama anavyosema Mtakatifu Thomas Aquinas kwamba Mama Maria ni nyota ya bahari, kwamba anawaongoza mabaharia wafike wanapokwenda, na vile vile Mama Maria anatuongoza tufike mbinguni. Vile vile miili yetu itafufuliwa siku ya mwisho kama anavyosema katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Kwa hiyo tunazungumza kwamba kama nilivyoeleza kwamba unaweza kuona kwamba nimeeleza, lakini kuna vitu vingine ni Roho Mtakatifu ataeleza. Hata ningeeleza kwa lugha gani, kama Roho Mtakatifu hajavuvia ni kazi bure. Kwa hiyo huyu mama, kwa nini tunamheshimu? Hatumwabudu, tunamheshimu kwa sababu ni mama wa ukombozi. Mama Maria tunaona katika kitabu kile cha Ufunuo lile joka, na Mama Maria amemkanyaga shetani, kwamba sisi tunakwenda, tuko katika vita. Safari yetu ni wapi? Safari yetu ni mbinguni. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kile kifuraha, kwa mfano unapo, ndio maana Yesu anapenda kutumia banquet, kwamba unapokula cheese, unapokula pilau, biriani, hiyo ni kivuli kwamba kuna furaha mara mbili zaidi ya hayo ambayo ni mbingu. Tunasema ni mbingu. Kwa hiyo siku ya leo tunafundishwa kwamba mbingu ipo na Mama Maria ndio anatushika mkono kutupeleka mbinguni. Kwa hiyo tunapozungumza Assumption, hatuzungumzi tu kwenda Mama Maria mbinguni, tuzungumze, lakini tunazungumza na sisi kama Wakristo inatusaidia nini? Kwamba destination yetu, safari yetu ya mwisho ni mbinguni. Mbinguni ndiko ambako tumeumbiwa, kama anavyosema Mtakatifu Agustino kwamba roho zetu haziwezi kutulia mpaka zitakapotulia mikononi mwa Mungu, kwa maana Mungu alituumba kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo Mungu anataka twende mbinguni, Mama Maria anataka kwenda mbinguni. Na alipotokea Fatima, Mama Maria anakuja, achilia mbali katika kitabu cha Ufunuo, lakini Mama Maria anaendelea kuja. Tunamwona tokeo la Fatima mwaka 1917, Mama Maria anatokea watoto watatu, lakini anawaonyesha jehanamu katika ile tukio. Kumbuka Mama Maria alionyesha jehanamu kwamba jehanamu ipo. Shetani ana vita viwili. Kwanza jehanamu anasema haipo na yeye haipo, lakini si kweli. Maandiko yanatuonyesha shetani yupo na Mama Maria ndio alimkanyaga, amemshinda shetani. Kwa hiyo katika Mama Maria anapotokea anatuhimiza tusali rozari. Nakumbuka katika matokeo la Fatima, Mama Maria aliulizwa na Francis alikuwa mdogo, akamwambia Mama Maria, na mimi nataka kwenda mbinguni. Francis aliuliza swali zuri, kwa sababu huyu ni mama ndio malkia wa mbingu, ndio anafunguza mbingu. Aliuliza swali panapostahili. Mama Maria alimwangalia akitabasamu, akamwambia Francis, ukitaka kwenda mbinguni lazima usali rozari nyingi. Huyu mtoto alikuwa na miaka 7, hajui dhambi kubwa, lakini Mama Maria anakuambia lazima asali rozari nyingi. Na sisi kama Wakristo tusali rozari ili Mama Maria atusaidie kufika mbinguni. Tusali rozari nyingi kadri tuwezavyo. Tunaambiwa Mtakatifu Padre Pio alikuwa anasali rozari 50 kwa siku. How? Mimi na wewe hatuelewi, lakini rozari ni sala ambayo inatuweka kwa Mama Maria. Lakini rozari ni sala ya Utatu Mtakatifu. Tunatafakari mafumbo ya Utatu Mtakatifu. Unapomtafakari Mungu, Mungu anakuwa pamoja nawe. Na Mama Maria ni malkia wa mitume. Tumesema katika Injili ya Luka pale kwamba anamtembelea Elizabeth, ndio misionari wa kwanza. Kwa hiyo kama nilivyosema, huwezi kuzungumza kanisa Katoliki bila kumzungumza Mama Maria, kwa sababu yeye alikuwa ni misionari wa kwanza. Yeye ndiye alikuwa kwanza kumpokea Kristo. Mtakatifu Agustino anasema kwamba Mama Maria alimpokea Kristo rohoni, baadaye akampokea tumboni. Kwa hiyo kwanza alimwamini, baadaye ndio akaenda akampokea mwili. Na sisi kama Kristo lazima tumwamini Kristo ili tuweze kufika mbinguni. Lakini tumwamini Mama Maria, tusali rozari. Kwa hiyo siku ya leo nawahimiza wapendwa wa Kristo, tumpende Mama Maria. Mama Maria tumepewa na Mungu, ni zawadi ya Mungu, ni sanduku la Agano Jipya. Ni nani kama mama? Kama anavyosema Mtakatifu Francis wa Asizi kwamba Mama Maria ni hekalu la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo alipo Maria yupo Mungu, alipo Maria yupo Utatu Mtakatifu. Unaposali rozari unavuviwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alipo Maria daima anakuwepo, daima anatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mama Maria uliyepalizwa mbinguni, tuombee. Kwa jina la Baba Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu